Mwanaume shoga akiwa anatomba ataonyesha dalili hizi tano. Ni muhimu sana kujua kwamba kwa karne yetu kumpata mwanaume rijali ni mara chache sana, na pia hii ni kwa sababu wanaume wengi wanapenda kulelewa. Kwa hiyo nimeweza kusogezea ishara tano ambazo utaziona wakati unapokuwa unatombana na mwanaume, basi ukishaziona basi fahamu kwamba huyo mwanaume ni shoga. Ishara ya kwanza, mwanaume kutaka umnyonye mkundu. Hii ni moja ya ishara mojawapo ambayo kama utaiona kwa mwanaume wakati unapokuwa unatombana akakushawishi kuweza kumnyonya mkundu, hii ni mojawapo ya ishara ambayo inaashiria kwamba huyo mwanaume ni shoga. Na pia ishara ya pili, mwanaume kukushawishi kumuingiza kidole katika mkundu. Hii ni mojawapo ya ishara ambayo inaashiria huyo mwanaume ulionaye ni shoga, yani anaingiziwa mboo katika mkundu wake. Na pia ishara ya nne ambayo inaashiria huyo mwanaume ni shoga ni ishara ya mwanaume kulia sauti za kike, yaani wakati anapokuwa anatombwa analia sauti za kike. Na pia ishara ya nne ni ishara ambayo mwanamume anakatika kuliko mwanamke. Hii pia ni mojawapo ya ishara ambayo inaashiria huyo mwanaume ni shoga. Na pia ishara ya tano ni ishara ambayo mwanamke na mwanaume anakuwa anasisitiza wakati anapokuwa ana pampu na yeye aingizwe kidole. Jinsi ambavyo atakuwa ana pampu ndivyo aingizwe kidole katika mkundu. Hii pia ni mojawapo ya ishara ambayo inaashiria huyo mwanaume ni shoga. Kwa hiyo kama utakuwa unatombana na mwanaume akafanya hizi ishara tano ambazo nimeweza kuzitaja, fahamu kabisa hizo ni ishara ambazo zinaashiria ya wazi kwamba unatombana na mwanaume shoga. Kumbuka pia kama unahitaji ushauri pamoja na video za kutombana, unaweza kunicheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Kama unahitaji ushauri, hakikisha unicheki WhatsApp na pia hakikisha unapata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika ndoa sahihi au kuingia katika mahusiano sahihi, kwa sababu lengo kubwa ni watu kuingia katika mahusiano sahihi ambayo yatajenga ndoa sahihi. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 15,000. Cheki WhatsApp kuweza kupata hiki kitabu. Asante na karibu.